Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa Diva the Boss, watu bwana wamekuja na maoni mengi sana baada ya Diva the Boss bwana kuwa ameposti video ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch wakiwa wanalishana keki huko Iringa, na kiukweli mwanadada Diva the Boss ameonyesha kufurahishwa sana na hicho kitu. Inavyoonekana ni shabiki wao mkubwa sana, anampenda Zuchu akiwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, ndo furaha yake, unajua zile ya ndo furaha yake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa ameposti hiyo video alafu tunakuja kusema kwamba niliamka mara moja kwenda kukojoa, mara pap Zuchu na Diamond Platnumz wanalishana keki kwa mdomo. Yakaja akasema Zuchu ni zaidi ya mwanamke kwa mtu aliyeangalia vizuri, hata zile picha wanapokata keki Mkenya na Diamond Platnumz pamoja na mtoto wao, inaonyesha kabisa wale sio wapenzi bali ni wazazi waliotengana na wana amani. Lazima mtoto aelewe, lazima mtoto alelewe bwana. Sasa watu wanataka Zuchu asiruhusu mama, baba na mtoto wasiwe karibu. Anasema kwamba Zuu hao ni wazazi, achana na habari zetu za mitandaoni. Wewe na Diamond Platnumz mnajua mnachokipanga katika maisha yenu. Na anasema kwamba kuna namna bora ambayo Diamond Platnumz nadhani pia hatoaga na kushirikisha namna ya kutunza watoto wake. Anasema basi Zuchu, fanya kile ambacho moyo wako unakipenda. Huyu akaja akasema kwa kweli kabisa asikubali kupata stress kwa walioshindwa wakakimbia kwao alafu wanaleta makelele. Anasema mimi huwa nashangaa sana we hujaolewa kila siku kuolewa kwamba mimi huwa nashangaa hujaolewa kila siku kuolewa alafu unamsema mwenzio. Nafuu Zuchu yeye ni mtulivu kuliko kuhamahama, kwamba kuliko kuhama kwenu kwenda kwa watu hamna unachokifanya unakuwa wewe tu. Jamani huyu alichokiandika sijui. Yakaja akasema kawaida sana hiyo, wakitaka wafanye mapenzi live insta ndo tutaamini. Yakaja akasema so hapa anasema kwamba kulishana keki kwa mdomo hiyo ni kawaida tu, kila mtu anaweza akafanya. Anasema wakitaka wafanye mapenzi live insta ndo tutaamini. Kwamba wako katika mahusiano. Huyu akaja akasema kwamba ona jamani, tumakalia twa Zuchu kama ubao wa kamari. Huyu akaja akasema kwamba tena mume mwenyewe hataki ashikwe na Zuu. Huyu akaja akasema kikubwa ni kupendwa tu na mume atoe maokoto basi, hayo mengine tuachie nyie wambea wa Insta. Kwa sababu kwamba jamani, superstar Zuchu kwa nini anafanya mambo kama haya jamani? Anatupa ubani kama hivyo tena kwenye stage. Huyu akaja akasema ajabu kweli kweli, kaitoa mdomoni na kutupa chini. Huyu akaja akasema kwamba wajua kutuchanganya Zuchu, Zuchu wajua kutuchanganya. Huyu akaja akasema nimefurahi kwa kweli, mimi Tanasha Donna Oketch sijawahi kumkubali hata kidogo. Huyu akaja akasema amekaa kishoia. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba mimi je, anasema tena ngoja nikapike keki kabisa chocolate kwa ajili yao. Huyu akaja akasema wao, sie, anasema kwamba sie tuwezi shindwa timu Zuchu, lakini anasema kwamba sie hatuwezi shindwa timu Zuchu. Anasema wapi, jamani tuna kikao chetu maalum siku ya leo. Yakaja akasema kwamba anamuiga Mange Kimambi, unamuiga Mange Kimambi na kojoa. Yakaja akasema Zuchu anaonekana hana furaha kabisa. Yakaja akasema kitoto cha Paje hapo ndiyo kinapo danganyika. Yakaja akasema shika adabu yako wewe Paje, hatuna mtoto kama Zuchu, mtuache na Paje yetu. Paje ni huko Zanzibar. Kwa sababu kwamba hulali na kopo la kukojolea wewe. Unaonekana kabisa waga una kopo lako ndani. Yakaja akasema nimecheka kama chizi ujue. Kwa sababu kwamba jamani mnaokimbilia kwenye comment tafadhali. Yakaja akasema Zuchu mwenyewe akuamini kama analishwa kwa mdomo hadi mikono imewasha. Yakaja akasema body language speaks something else. Yakaja akasema hapo kwenye kuamka kukojoa umemuiga Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba uzi wa taifa na hili liwigi ana hali gani? Kwamba uzi wa taifa na hili liwigi ana hali gani? Simba kawapiga kwa mshono ise. Na alivyojimaliza akaja akasema kwamba mbona Simba kavaa miwani tena kwenye action jamani?
Akaja akasema kwamba Mange Kimambi anaitwa huku jamani na mama wa vibuno. Akaja akasema kwamba anapata muda wa kulala. Alia, unapataje muda wa kulala ise? Sasa huyu hapa amemtagi shabiki wa Alia akamwambia kwamba unapataje muda wa kulala wakati huku watu wanafanya yao. Kwa sababu kwamba mapenzi yako na Zuchu kuna tofauti kutwa kulia, kwamba mapenzi yako na Zuchu kuna tofauti kutwa kulia. Si bora mwenzio hatuoni chozi, sio wewe yako yanakushinda. Do, huyu sasa sijui amemchana nani hata sielewi. Mwingine pia akaja akasema lakini majini ya Kizanzibari yana nguvu sana jamani. Lakini majini ya Kizanzibari yana nguvu sana jamani. Pia akaja akasema Tanasha ndo anafosi dia katoka Kenya mpaka Tanzania. Pia akaja akasema kwamba usiseme hivyo, maana anajua mwenyewe ndani ya moyo wake anayempenda ni nani. Pia akaja akasema kabisa, yani kweli kabisa, kwa sababu kwamba unatamani na wewe upate hiyo nafasi ukaforce, lakini ndo hivyo huwezi kupata, wewe endelea tu kuumia. Pia akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba na wanaonaga ni aina kwamba na wanaonaga ni aina ya pili, alafu watapenda kwenye mbele ya safari. Sijui ana maana gani huyo. Kwa sababu kwamba sio kila mahusiano watu wanapendana. Kuna ile mmoja ana force force tu, yani ili mambo yaende. Ukipendwa wala huwezi tumia nguvu nyingi sana, unakuwa ni mtu wa kurelax. Huyu akaja akasema kwamba huyo ni playboy period. Diamond Platnumz ni playboy. Akaja akasema mwacheni binti wa watu jamani, afanye kile kitu ambacho kinampa furaha moyo wake. Kumbuka na wewe pia ni mwanamke na una mahusiano pia. Anasema kwamba na mahusiano ulionayo hujui uliye naye kama upo moyoni mwake au kuna mwingine. Anasema kwamba usizifunge baraka zako kwa kuzungumzia mwenzako mabaya.